Mimi ni mbunge kutoka jimbo la Bahi hapa mkoa wa Dodoma, na nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe, nakushukuru sana. Na tuna shida kidogo kwenye wilaya yetu ya Bahi kwa sababu ya hizi hali ya mvua inayoendelea sasa. Bahati mbaya sana, juzi tarehe 14 kuamkia tarehe 15 pale Bahi mjini ilinyesha mvua kidogo kubwa, lakini mvua ile iliambatana na upepo na kwa kweli imetuletea athari kubwa. Kwa mfano mimi jana nilipata nafasi ya kuwatembelea wale wananchi. Sikuweza kutembelea nyumba zote, lakini kwa tathmini ya awali ambayo imefanywa na viongozi wa pale, akiwepo mkuu wa wilaya na timu ya viongozi wengine walioko pale, inaonyesha takriban nyumba 120 zimeathirika, lakini kaya zaidi ya 200 nazo pia zimeathirika, kwa sababu nyumba zile kwa kweli zimeharibika kabisa, zimebomoka na mvua ile imeingia ndani, imenyeshea vyakula, imenyeshea nguo. Kwa kweli uharibifu ni mkubwa sana. Lakini bahati nzuri tulipopata nafasi ya kupata taarifa hiyo, tuliwaarifu wenzetu wa Red Cross, tukapata nafasi ya kwenda nao na wamefanya tathmini ya awali, na pengine leo kesho watatupa majibu kama wanaweza kusaidia angalau kuweka yale mahema, kwa sababu kwa kweli watu hawana pa kukaa kabisa. Mahema yanahitajika, huduma zingine za vyakula pia kuhusu watu wamepoteza chakula. Lakini pia sasa hivi natokea hapa kwa wenzetu wa jumuiya ya Ahmadiyya ambao nao mara nyingi wamekuwa wakitusaidia. Hata wakati tulipopata maafa siku za nyuma wamefika na wametusaidia chakula. Kwa hiyo nimetoka hapo kwao kuzungumza nao ili tuone kama pia wanaweza wakasaidia chakula kwa ajili ya wale watu ambao wamepata hiyo athari. Bahati nzuri hakuna majeruhi wengi, kaja wako watu walioumia, walipelekwa hospitali, wengine wametoka, wengine wamepewa matibabu. Lakini pia nilipata nafasi ya kuwasiliana na ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia msaidizi wake, ambaye naye baada ya hapa nitafika kule kuona nao tunaweza kushirikiana vipi kuhakikisha kwamba tunarudisha hali hata kama sio 100 kwa 100, lakini angalau zile shughuli ambazo walikuwa wakifanya wananchi ziweze kuendelea, kwa sababu kuna watoto wanaenda shule ambao sasa watasimama kwa siku mbili hizi. Nataka tu niwaombe wale wananchi, kwanza niwape pole sana, lakini waombe wao wavumilivu. Sisi viongozi wao tuko pamoja nao na tunaendelea kuona kwamba namna ambavyo tunaweza kupata watu mbalimbali wa kuwasaidia ikiwemo serikali yenyewe.